Zamani kulikuwa na taarabu na bado ipo, si ndio? Basi waimba taarabu na kikundi hata sikikumbuki kilikuwa kinaitwa nini, ila nakumbuka sentensi moja walikuwa wanaimba, na leo na mimi nijitahidi kuimba kama nitaweza. Ujumbe ndio wa maana, sio mipasho yake, sawa? Alikuwa anaimba anabweka bweka ovyo bila ya kumchokoza, acha vitu vinono, anakula vya kuoza. Hapa anamaliza kwa ufupi wa maneno, kichaa kimemuanza. Sasa wewe Mkatoliki unayeacha vinono ufuate vya kuoza, kwanza unaanza kubweka bweka ovyo. Ninyi sio hivi na hivi na hivi, kama mnanichokoza mimi mnadai zaka na nini na nini, mimi nahama. Huyo ni mbwa, anaanza kubweka bweka ovyo na hajachokozwa. Anaibuka hapa anatolea viongozi, baba paroko, msaidizi, shemasi, sijui na nini, matusi matusi. Huyo anayebweka bweka ovyo bila ya kuchokozwa, kichaa kinamwanza. Kwa hiyo anabweka bweka ovyo bila ya kumchokoza. Hatua ya pili, acha vitu vinono, anakula vya kuoza. Biblia mnayo, maandiko matakatifu, sakramenti, anaziacha, amedanganywa, anafuata matapishi vya kuoza. Hapa namaliza kwa ufupi wa maneno, kichaa kimemuanza. Sasa sitaki na nawasisitiza nyie waimarishwa, kusitokee anayebabaika kiimani. Muwe nguvu endeshi ya parokia. Kesho tuwaone misa, sio leo mpige sherehe huko, Jumapili ipite bila maadhimisho na dominika nyingine zote. Endelea kama kawaida na imarika zaidi, uwaimarishe wadogo wako. Ndiyo wito. Petro aliombewa na Yesu akasema, nimeona shetani anataka kukupepeta na kudondoka, lakini nimekuombea, na utakapoimarika waimarishe ndugu zako. Na nyie mnaimarishwa kwa kipaimara, waimarisheni wadogo zenu, waimarisheni hao wanaobabaika, wanaobwekabweka ovyo bila ya kuchokozwa, ili warudi liwe kundi moja chini ya mchungaji mmoja.